Kama miaka 3 hivi 4, maisha imebadilika, unaenda na kazi. Sasa wamama wa mboga na wamama mboga na maanisha mpaka wale wamama wako na mahoteli hapo, wale wamama wanazunguza vitu huko kwa soko. Tunaenda unachukua pesa ya Shylock asubuhi, unachukua kama ni ngiri 5 ama unachukua kama ngiri 3 kulingana na ile kazi unaenda kununua mzigo nayo. Unaweka chini, unatafuta na mwenyewe anakuambia ikifika afternoon pesa yake iwe kwa mkono, hiyo ni pesa ya kazi. Sasa sisi tuko na shida sana hapo Muthurwa juu hatuna pesa ya kufanyia hiyo biashara zetu vizuri, na kazi iko chini sana, maisha iko juu. Unatafuta pesa ya kulipa mwenye hiyo pesa umechukua, hata inashindikana kabisa kabisa. Mimi hata niko na shida moja nilikuwa nao na hapo kitambo, niambie Your Excellency hiyo shida, nilichukua pesa ya mtu ngiri 5. Nikamlipa siku ya kwanza hiyo 500. Siku hii ingine akakuja tu asubuhi mapema, hata kaja sijafungua kazi na mzigo ililala hapo. Akaniambia fanya hivyo, nikamwambia bado sijauza. Akaniambia hapana, fanya hivyo, tumeongea pesa yangu ya kazi lete kwanza 500. Nikampatia hiyo 500 na nililipa hiyo 500 tano kama mwezi moja. Na yeye saa ile nilienda nikamwambia sasa hii mambo imenishindi juu nimekupea karibu pesa 15,000. Akaniambia yeye hajari, labda anifuata mpaka kwa nyumba, na hivyo ndio alifanya. Akachukua TV yangu akaenda nayo. Hiyo ni kitu hata inaniuma sana. Akaenda nayo ajilipe hiyo. Watoto sasa wakaanza kulia, hawana kitu ya kuwatch, hawana nini, na ni shida nilikuwa nayo Your Excellency. Alafu hiyo ingine, kuna wamama wanapika huko kwa hoteli. Hao wanapika huko kwa hoteli wanatumia maji ambayo hatujui inatoka wapi. Kwa masoko yetu hakuna maji. Na sisi hiyo maji ndio tunatumia tu ya kukunywa. Hakuna maji chafu, safi. Sasa ningeomba hii serikali tarehe 9 mwezi wa 8 tukiingia, wewe Hasura, chifu wa Hasura utusaidie kwa masoko yetu, utuletee maji. Kwa biashara zetu ututegee kiwango ya pesa. Ila tutakuwa tunafanya kazi nayo kama wamama, kama wanabiashara huko Muthurwa, tunajisimamisha kwa familia zetu sisi wote. Juu ni wengi, wengine wako kwa sekta wanauza cabbage, wengine wanauza nyanya, wengine wanauza manguo, wako na mahoteli huko na shida ni mingi huko kama wamama na baba tuko na shida huko soko ya Muthurwa yote. Hiyo ingine ni mambo ya cess. Asubuhi ile gari zinaingia huko na mizigo, kama mahali nafanyia kazi ya nyanya, wanalipa sanduku moja 150. Na hiyo pesa ni mingi sana juu sanduku ina garori moja inabeba 70. Sisi watu wa Mwarero tunauza 50 kila siku. Na hiyo pesa haina receipt. Ukiuliza unaambiwa ushughulike na yako, tunashindwa utashughulika aje? Tunaona tunanyamaza. Unanyamaza tu juu huna kitu ya kufanya. Na hapa maisha ni ya ushughulike na yako na ya Sairo. Baba unaenda bila kitu kwa nyumba. Jioni unatembea miguu mpaka kwa nyumba juu huna hata pesa ya kununulia watoto chakula. Hiyo ndio shida bara tuko nayo. Ningeomba utusaidie kama mkubwa wetu, utuwekee pesa kidogo, ututengee kando ya kufanya biashara. Kama ni maji, angalia sana, sisi ni wamama. Na usafi lazima tuweke kwa soko, kwa maboma. Hakuna maji Nairobi. Tunafanya ile siku ingine mheshimiwa wetu alisema ya bottom up. Unaweka maji kwa karai, unachota ukiogelea kwa mwili. Sasa tungeomba utuangalilie Nairobi yote maji. Maji tuko na shida sana ya maji. Na maji ni uhai. Tungeomba hivyo sana mkubwa. Tuko na shida wa mama wa soko pale. Usafi, usafi kwanza.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.